Kwa kwenye game kama hizi ndio game za kuonyesha kwamba sisi ni timu kubwa, tuwatese kweli wale mpaka wakitoka kwenye game wakienda kufanya analysis ya timu yao waone kweli hii mechi tulikutana na mtu mkubwa. Lakini wakitoka kwenye game wako wanafuraha tu, wanaona ya tulideserve kufungwa mengi lakini tumefungwa machache. Hiyo tunakuwa tumeshinda, lakini kiuhalisia tumeshinda kama timu ya wastani, na wakati sisi sio timu ya wastani. Angalia timu yao ilivyo na magoli waliotufunga ni vitu viwili tofauti. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona kama hii timu ambayo tucheza nayo tulistahili kufa hata goli 4, 5, 6 na kuendelea. Lakini sasa tumekufa goli 3, kwa hiyo wanaona kama ni masiara, ni kama tumecheza timu chini ya uwezo wetu. Kwa hiyo hata sisi kwenye game yetu ambayo tumecheza na Fountain, tumecheza vizuri, tumepata matokeo, lakini tumecheza kidogo chini ya kiwango ukilinganisha na namna timu yetu tunavyoijua. Yaani kikosi kilichoingia kile ni kikosi ambacho tunaweza tukaenda kwenye game yote ya Champions League tukacheza game vizuri, hata kama tutapata matokeo ya ushindi, lakini tunaweza kucheza na opponent yoyote. Sasa opponent timu ile ile ambayo imecheza jana, unaenda kucheza na timu kama Fountain au kama Mtani alivyocheza na Pamba, alafu wanatoka wanaona kama yani hawajafungwa vizuri kwa sababu timu kali, timu kubwa, wachezaji wakubwa wamecheza kwenye kiwango cha kawaida. So lazima kwenye timu tupige hatua kidogo, tu improve, tukafanye kitu ambacho ni cha ziada zaidi kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa na tunaenda kucheza naye ni mdogo, na kwenye game aonekane kweli ni mdogo uwanjani, kwenye pitch, kwenye dakika 90 aonekane kweli huyu ni mdogo. Asiondoke yupo comfortable, amefungwa goli chache, anaona bora nimezuia sijafungwa goli nyingi. Nope. Mtu asiondoke ana on target. Hiyo ndio namna ambavyo timu kubwa inavyoenda kucheza na timu ndogo. Tunavyopiga pini kiasi kwamba waondoke wakiwa na majuto kwamba tumekutana na timu kubwa, tumeadhibiwa. Kwamba hii timu tuliocheza nayo wametufunga magoli, yaani ukiangalia timu yao ilivyo na magoli waliotufunga ni vitu viwili tofauti. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona kama hii timu ambayo tucheza nayo tulistahili kufa hata goli 4, 5, 6 na kuendelea. Lakini sasa tumekufa goli 3, kwa hiyo wanaona kama ni masiara, ni kama tumecheza timu chini ya uwezo wetu. Je, haya maandalizi ambayo tunayafanya yataenda kutupa ubingwa? Maandalizi ambayo tunayafanya yanatosha kwenda kushindana na mtani kwenye zile games ambazo tunatakiwa tuwe very accurate, pointi zote ambazo zinawezekana kuchukuliwa zichukuliwe, alafu tukifika kwenye game ya mtani tuangalie tunafanyaje. Je, tukicheza kwa standard hii, maandalizi haya ya mechi, haya maandalizi yanatosha kwenda kuchukua ubingwa wa msimu? Tuangalie namna gani wachezaji wetu wanalindwa, namna gani wachezaji wetu wanaangaliwa, wachezaji wanasimamiwa na nani, maisha yao kwa ujumla, mazoezi wanayofanya, uongozi mzima, benchi la ufundi wanafanya nini. Maandalizi ni muhimu sana, kwa sababu tusipokuwa na maandalizi tutaenda tunacheza games kawaida kawaida, tutaenda tunacheza games kawaida kawaida, dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya 80 bila bila, dakika ya 90 tunapata goli moja labda, siku nyingine tunashindwa kupata goli. Haya mambo yanakuja kutokea kwa sababu gani? Maandalizi na namna tunavyoziendea, namna timu inavyoandaliwa kuanzia ndani mpaka nje. Tunatakiwa tuone userious, tunatakiwa tuone viongozi wakiwa wako front kuilinda timu, kuilinda timu kwa namna zote zile, kuilinda timu dhidi ya hatari za kulinda afya za wachezaji, kulinda utimamu wa miili yao, kulinda mazingira wanayoishi. Timu inatakiwa ionyeshe userious kwenye kwamba tunataka kuwa mabingwa kweli. Maandalizi yaonyeshe kwamba kweli hawa wachezaji fitness level yao, mental strength, namna wanavyofanya matendo uwanjani, kweli ni timu inataka kuwa bingwa. Viongozi wasitegeane kufanya majukumu, kila mtu afanye jukumu lake kwa wakati. Meneja wa timu, mwenyekiti wa timu, CEO, msemaji, sisi mashabiki tunafanya wajibu wetu. Tutanunua jezi, tutafika uwanjani, tutawapa wadhamini kila wanachokitaka, tutatumia huduma zao, lakini tunahitaji tuone na wao viongozi wakifanya majukumu yao, wachezaji na wenyewe wafanye majukumu yao uwanjani. Hicho ambacho kinafaa kitusaidie sisi. Tunahitaji tuwe na timu ambayo ni committed sana, ambao wako serious mno kuhakikisha kwamba jambo letu linaenda vizuri. Viongozi wasiwaachie baadhi ya watu tu. Msemaji sio anatembea mwenyewe na timu wakati viongozi wengine wapo. Viongozi wote wanatakiwa committed kwenda na timu sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri popote itakapokuwa. Kuanzia Dar es Salaam mpaka timu itakapoenda kucheza viwanja vya ugenini, games zote viongozi wanatakiwa wawe committed. Waonyeshe kweli tuna nia ya kwenda kushinda hizi games. Vinginevyo tunayosema maandalizi, tumeandaa maandalizi ya kwenda kushinda ubingwa, itakuwa tunajidanganya. Morris Abraham of course anajaribu kumuonyesha kocha kwamba mimi kwenye hichi kikosi nafaa nianze, mimi naweza kukupa kitu kwenye hii game. Mimi naweza kukupa kitu kwenye game yako, nikakupa matokeo, nikakupa energy, nikakupa kasi kwenye eneo la kwenye zone ya kwenda kushambulia.
Hiki ndo ambacho tunatamani tukione kwa wachezaji wengi. Commitment kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo. Umepewa nafasi ya kuingia uwanjani, umepewa nafasi ya kwenda kuonyesha kitu. Onyesha, muonyeshe kocha kwamba hujakosea kunipa nafasi. Hichi ndo ambacho Morris anakifanya. Anaingia uwanjani, anaongeza, anakuwa na kasi, anapasi mpira haraka, anaingia kwenye matukio, anafika kwenye matukio kwa wakati, anaonyesha nia ya kwenda kushambulia goli la mpinzani. Hivi ndio ambavyo timu kubwa inatakiwa ifanye. Hivi ndio ambavyo wachezaji wanatakiwa wawe determined always wanapokuwa wako uwanjani, kwamba nini tutakuwa tukifanye, kwa wakati gani, kwa kasi gani, hasa hasa tunapokutana na opponent ambaye ni opponent wa wastani wa daraja la kati. Tusiende tukacheza na opponent afu kaonekana opponent yupo chini kwa sababu tu wachezaji wameshindwa kushow up kwenye game. Wachezaji wanatakiwa waonyeshe ile hamu ya kutaka kupambana. Ameonyesha. Kitu cha kuimprove ni ubunifu tu, ubunifu kwenye eneo la mwisho. Anapofika kwenye eneo la mwisho aonyeshe ubunifu, aonyeshe kitu cha ziada, kwa sababu kutokea chini ana uwezo mkubwa wa kuchukua mpira, ana uwezo wa kudrive timu hatua 5, hatua 4, mita 5, mita 6, ana uwezo wa kudrive. Lakini akifika mbele ya goli, hicho ndio ambacho anatakiwa kufanyia kazi, na nina uhakika benchi la ufundi wanakiona hiki na wanaweza kukifanyia kazi, na hatimaye Morris Abraham ataenda kutupa kitu kikubwa sana, kwa sababu ameshacheza kwenye mechi mbili hizi, ametuonyesha kitu kikubwa sana. Dalili za kumaliza msimu kama msimu uliopita zipo kwa mbali ukiangalia, lakini dalili za kumaliza msimu tofauti kwa maana ya kushinda ubingwa na zenyewe pia kwa mbali unaweza ukaziona, lakini kwa asilimia kubwa unaziona dalili za kwamba dalili za kucheza msimu, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita game ambayo tulizicheza, of course tulikuwa tunapata matokeo, lakini tukaenda kuharibu kwenye game tatu. Game ya Azam, game ya Singida ya Fountain Gate na game ya Coastal Union tulicheza KMC. Hizi game tatu ndo zilituharibia msimu kabisa, kwa sababu tulipoteza alama 6, achana na mechi za mtani ambazo tulipoteza. Lakini tulipoteza alama 6 kwenye game tatu kwa sababu tumetoa sare. Msimu huu maana tutakuwa turekebishe, tusifanye makosa hayo, tusitoe tena sare kwenye hizi games ambazo tulizitoa sare msimu uliopita. Dalili za kufanya vizuri kwenye hizo games zinaanza kuonekana, lakini pia dalili za masiara masiara zimeanza kuonekana mapema. Zipo issues ambazo tunaziongea mara nyingi kwamba inabidi tuzifanyie kazi, tuziimprove ili timu yetu iendelee kuwa bora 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 zaidi.